Mshikilizi wa rekodi ya dunia ya mbio za marathon Kelvin Kiptum na kocha wake ambaye ni raia wa Rwanda Gervais Hakizimana wamefariki katika ajali ya barabarani eneo la Kaptagat kando ya barabara ya Elgeyo Marakwet Ravin. Kiptum alikuwa akiendesha gari aina ya Toyota Premio ikiwa na abiria wawili ambao ni Gervais na mwanamke aliyetambulika kama Sharon Kosgei wakielekea Eldoret. Sharon alinusurika akiwa na majeraha mabaya na kukimbizwa katika hospitali ya Racecourse kwa matibabu, huku miili ya mwanariadha huyo na kocha wake ikipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Racecourse. Gari hilo liliharibika vibaya na kuvutwa hadi kituo cha polisi cha Kaptagat. Kiptum ambaye rekodi yake ya mbio za saa 2 na sekunde 35 iliidhinishwa wiki iliyopita tu na riadha ya dunia, alikuwa akijiweka katika nafasi ya kukimbia chini ya saa 2 kwenye Rotterdam Marathon mnamo Aprili 14 mwaka huu. Alikuwa pia katika timu ya Kenya iliyochaguliwa kwa michezo ya Olimpiki ya mwaka 2024 huko Paris. Kulingana na Mulinge, Kiptum alipoteza udhibiti wa gari hilo na kuacha njia na kugonga mti mkubwa kabla ya kutua kwenye mtaro umbali wa mita 60. Rais William Ruto amempongeza bingwa huyo akisema Kelvin Kiptum alikuwa nyota. Yamkini ni mmoja wa wanamichezo bora zaidi duniani waliovunja vizuizi vya kupata rekodi ya mbio za marathon. Alikuwa na umri wa miaka 24 pekee. Kama shujaa, alishinda huko Valencia, Chicago, London na katika mashindano mengine ya juu. Nguvu zake za kiakili na nidhamu hazikulinganishwa. Kiptum alikuwa mustakabali wetu. Mwanaspoti wa ajabu ameacha alama ya ajabu duniani. Mawazo yetu yako pamoja na familia na wanaspoti. Rest in peace. Rais wa riadha duniani Seb Coe pia aliandika ujumbe wa kusisimua kwenye jukwaa la Twitter yani X. Tumeshtushwa na kuhuzunishwa sana kujua kuhusu msiba wa Kelvin Kiptum na kocha wake Gervais Hakizimana. Kwa niaba ya wanariadha wote wa duniani, tunatuma risala zetu za rambirambi kwa familia zao, marafiki, wachezaji wenzao na taifa la Kenya. Ilikuwa tu mapema wiki hii huko Chicago, mahali ambapo Kelvin aliweka rekodi ya ajabu ya marathon ya dunia, kwamba niliweza kuidhinisha rasmi wakati wake wa kihistoria. Mwanariadha wa ajabu anayeacha urithi wa ajabu, tutampeza sana. Nikiripotia runinga ya TAS, ni mimi wenu Derrick Musyoki.